Huwezi kuzungumzia riadha bila kumtaja Faith Kipyegon. Anashikilia rekodi ya mbio za mita 1500 kwa wanawake duniani. Kama ulikuwa hujui, wakati fulani aliwahi kushikilia rekodi ya mbio za mita 5000 wanawake duniani. Bingwa huyu Faith Chepngetich Kipyegon ndiye pekee aliyepata medali ya dhahabu ya Olimpiki mara tatu kwenye mbio za mita 1500 na ndiye malkia wa Rio de Janeiro, Tokyo na Paris. Tabasamu yake inaficha umahiri wake hadi pale utakapomuona kwenye maeneo ya kujidai wakati unashindana naye, ndio utajua tabasamu ilikuwa ni salamu tu. Kwa hali hiyo amepewa jina la utani The Smiling Destroyer. Faith Kipyegon alianza riadha ya kimataifa akiwa na umri wa miaka 16 tu, wakati huo akikimbia mbio za nyika akiwa peku nchini Poland mwaka 2010. Ana umri wa miaka 31. Mwaka 2018 aliendelea kufanya mazoezi huku akiwa mjamzito hadi miezi 5. Alijifungua binti yake wa kwanza Aline mwezi Juni 2018. Mwaka mmoja baada ya kujifungua alirudi na kushinda mbio za Diamond League huko Palo Alto nchini Marekani. Baada ya hapo si Olimpiki, mbio za dunia wala Diamond League. Faith Kipyegon akaendelea kushinda moja baada ya nyingine. Kufikia 16 Septemba, Kipyegon alikuwa bingwa mara nne wa mbio za dunia mita 1500. Pia amewahi kukimbia mbio za mita 800, 1000, 3000 na 1500 kupokezana vijiti. Mwezi Juni mwaka huu alijaribu kuwa mwanamke wa kwanza kuvunja rekodi ya kukimbia maili moja kwa dakika 4. Alishindwa kukamilisha hilo kwa sekunde 6.91 tu. Mumewe ni Timothy Kitum, pia ambaye ni mwanariadha wa mbio za masafa ya kati.